Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo Septemba 29 mwaka 2021, siku ya Jumatano. Jina langu ni Ramadhani Shawali na hapa naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema mtuhumiwa aibua utata kesi ya Mbowe. Shahidi ashangaa alipotuhumiwa aliyekuwa naye wakati akikamatwa. Aeleza alivyokaa siku 10 bila kupewa chakula mahabusu. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Bandari Mtwara huduma saa 24 ni habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Kifo naibu waziri chaleta mshtuko, habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Msimamo wa serikali vyeti feki vya elimu ni habari nyingine ambayo inadokezwa kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 10 gazeti la Mwananchi. Matokeo masomo ya dini kuangaliwa sera mpya ya elimu ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Sasa niangalie katika gazeti la Majira asubuhi ya leo, habari kubwa inasema Rais Samia aondoa hofu taasisi za dini, ni kuhusu mikopo kwa wanafunzi elimu ya juu, atangaza msimamo kuhusu msamaha wa kodi, awaonya wanaoangalia mwanamke kama mtu wa daraja la pili. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele hapa katika gazeti la Majira, lakini kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Askofu ampongeza rais kukemea uongo waziwazi ni habari nyingine ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Wazazi wanaorubuni watoto kufeli mitihani waonywa ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 17 gazeti la Majira. Waziri wa pili afariki dunia, habari nyingine ambayo ipo hapa katika ukurasa wa 4 unaipata kiundani zaidi gazeti hili la Majira. Sasa ni kamate gazeti la Habari Leo ambapo limepambwa hapa na picha mbalimbali. Habari kubwa ikisema Samia aliomba kanisa lihimize chanjo ya corona. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele hapa na inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. TCRA wizara yapewa siku 7 vibali vya wafanyakazi SGR ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Dr. Mwinyi ateua viongozi 4 atengua mmoja ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema MSD yaokoa mabilioni ujenzi wa viwanda 7 ni habari ambayo ipo hapa katika gazeti la Habari Leo. Benki ya Dunia yaelezwa vipaumbele vya Tanzania ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 1 gazeti la Habari Leo. Rais bunge Ngorongoro walilia Ole Nasha ni habari ambayo inaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Dodoma Morogoro waongoza kung'atwa na mbwa, habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema hamasa chanjo ya corona moto, Rais aimiza viongozi wa dini, ujumbe wa mtandao ya simu kuhamasisha watumishi wa ardhi kuchanjwa ofisini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 gazeti la Nipashe. Shahidi adai mwenzao hajulikani kama yu hai ni habari nyingine ambayo naipata katika gazeti hili la Nipashe. Machinga watoa ya moyoni machungu ya bomoa bomoa ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe ni kifo cha Ole Nasha cha shtua wengi, dereva wake atoa neno. Ni habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari. Samia awaomba viongozi wa dini kuhimiza chanjo sensa. Ni habari ambayo ipo imepewa kipaumbele hapa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini kuna habari nyingine inayosema Ndalichako asema fedha elimu zitatumika ipasavyo. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Mshtuko kifo cha naibu waziri Nasha ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4 kiundani zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Dr. Mwinyi afanya uteuzi viongozi 10 Zanzibar ni habari ambayo unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari. Sasa gazeti hili nalimalizia kwa kutoa taarifa hii. Benki ya Dunia yatangazia neema Tanzania ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Sasa nikamate gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema Samia akoleza moto kwa wanawake. Ni habari ambayo ndio imepewa kipaumbele hapa katika gazeti hili la Uhuru. Dr. Mpango ateta na makamu wa rais Benki ya Dunia. Ni habari nyingine hapa unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Samia mbunge CCM wamlilia Ole Nasha. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. CCM kuimarisha ushirikiano na Frelimo. Ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Sasa nigeukia katika kurasa za nyuma ambapo habari za michezo ndio zimepewa kipaumbele, na nina gazeti hapa maalum kwa ajili ya michezo kama kawaida yangu. Nikamata gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa nasema ndo tunaanza kazi kazi, Makambo Mayele kuanza pamoja. Ni habari ambayo imeandikwa katika maandishi ya kijani na nyeupe kuonyesha wachezaji wa Yanga hawa pamoja na Cedric Kaze. Uwanja wa Iponza Simba. Habari nyingine nasema Etibos Dortmund amsikitikia Snacho. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bilionia EK bado anaitaka. Ni habari nyingine ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ligi kuu leo saa 10 Kagera dhidi ya Yanga. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili hili la Mwanaspoti. Sasa niangalia gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, nasema Simba waanza ligi kuu bara kwa sare na Biashara United. Yanga na Kagera Sugar leo uwanja wa Kaitaba. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma unasema Abby Chance awa balozi wa Twanga Crips. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo. Yanga Kagera vita ya pointi 3 ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Habari Leo. Twiga Stars kibaruani COSAFA ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa michezo. Tembo Warriors waingia kambini, habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Simba yashikwa sharubu Musoma ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Nipashe. Yanga Kagera Sugar ni vita leo ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari ambapo habari kubwa ikisema nyota watano Yanga kuikosa Kagera, yaanza safari kuisaka ubingwa leo. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Jamvi la Habari kurasa wa nyuma huku, ama kurasa la Jamvi la Habari kispoti. Tanzanite warejea nchini kutoka Eritrea ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari. Haya, habari nyingine nasema aliyemtwanga Anthony Joshua apokewa kwa kishujaa. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari. Sasa nikamate gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, biashara ya ivimbia Simba ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Ushindi walioipata Tanzanite katika mechi dhidi ya Eritrea wakiwa ugenini ni 3-0. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Uhuru. Boko akosa penalty, habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Yanga yapania kuendeleza ubabe ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Tunamaliza namna hiyo hatua ya uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, ambapo nimekusomea vichwa vya habari ambapo vimepewa kipaumbele. Hivyo nikusii endelea kuwa karibu na Niuweza TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali kama matukio ya hapo kwa papo katika michezo, lakini pia habari za pale hapa na pale na makala na vitu vingine vingi. Jina langu ni Ramadhani Shawali, nikutakia usikilizaji mwema au utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea.